Kasaco TV, we make it happen.
Ujambo na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Ni update tena nikiwa na kamati ya roho mbaya anaitwa Dirie aliyewafanya vibaya kabisa timu ya DL moja na kauli zao za dharau alikuja kuzimaliza na kuona kuongea naye mawili matatu atajieleza. Kaka, habari yako?
Salama.
Na pongezi sana kwa kile ambacho ulikifanya.
Asante sana.
Matokeo ya leo ulikuja nao nyumbani, aidha umeyapata hapa kiwanjani tu?
Nimeyapata hapa kiwanjani.
Okay. Nyumbani ulikuja unajipangaje dhidi ya DL moja?
Tulijituma kwa sababu hii timu ni mpya, ndio inazaliwa, lazima tulifanya nguvu jitihada yote ili tufike finale na sisi tuandikishe jina kama zingine timu.
Ni kwa nini hamjawa na hofu? Kwa sababu tunaelewa kwamba DL moja ni moja kati ya klabu ambazo zimefanya vizuri sana kwa miongo miwili na hata nusu. Wakati tunazingatia Hodari ndio bado wanajitafuta, lakini pia mmekuwa na wakati mzuri sana. Ni kisaikolojia mlikuja mnajijenga nini nyumbani?
Au umoja tu, umoja.
Na uliona vipi uwiano wa wachezaji wenzako ulikuwa vipi mpaka kupelekea kupata ushindi?
Tulishikiana kwa nguvu na roho moja.
Wewe kama mshindi ambao umehusika katika kila goli, umeweka goli tatu lakini pia umeassist goli moja. Una neno gani la kuzungumzia dhidi ya kile ulichokifanya wewe?
Mi nimshukuru Mungu kwa sababu sio kila mchezaji anafanyaga hayo.
Hivi imekuwa ni kawaida yako kufanya hivyo au ndio imetokea leo?
Ni kawaida yangu. Yes.
Kuna kauli moja ambao watu wa D1 walizungumzia kabla ya mchezo wa leo kwamba wanakwenda kucheza na timu ambayo ni primary school. Yes, wao ni secondary, nyie ni primary school. Una nini cha kuzungumzia dhidi ya kauli yao ambao waliiongea?
Mpira cha kwanza, kama mnaelewa mpira, matokeo yote yanakukuta. Na maneno yao machafu Mungu amewaonesha kama mpira hauzoleweki.
Kuna watu wamesema kwamba Hodari wamecheza na mkono wa watu wengine ambao ni kutoka upande wa wakimbizi wa Kikongo, wamewasaidia sana. Hilo lina ukweli ndani yake?
Ni ukweli.
Mmesaidiwa na watu wengine kutoka wa Kikongo?
Yes.
Watu gani wa sajili au
Wametuazima kuitonda na unaona kama ni beki mzuri amefanya vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa kazi yake amefanya.
Asante sana. Naomba tu neno moja kwa ajili ya mashabiki wa Hodari lakini pia wadau wote wa soka kambini Nyarugusu.
Washabiki wa Hodari, chenye kimetokea walikuwa hawajui kama kitatokea. Na finale Mungu anaweza kuwafanyia maajabu.
Na unasemaje timu ambayo utakutana naye katika hatua ya finali wajipange vipi?
Ni mchezo tu. Ni mchezo.
Okay, asante sana kwa muda wako. Huyu ndio Didi aliweka kamba 4. Kaka, shukrani sana. Barikiweni sana. Bana, update tena katika mic za Kasaco. Nilikuwa na Didi, mchezaji aliweka kamba 4 za kibabe katika mchezo huu wa leo na kuwafanya DL moja kubaki hapa na kumaliza mwendo. Tutaendelea kuwa na wewe mpaka tamati wa ligi hii ya Kasaco TV Cup. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.